John Joseph Pombe Magufuli aliwatambua wafanyabiashara wadogo na kwamba kwa sababu muda mrefu walichoka kusumbuliwa, kuhamishwa huku na kule, kufukuzana, alivyoona kwamba lazima sasa aweke utaratibu, kwa sababu ni nyinyi wenyewe ambao mlimpa kura na ni rais wa wanyonge, na kwa sababu anatambua sisi wengine vipato tunatofautiana na wengine wanajitafutia riziki kwa ajili ya watoto, maisha yao na familia kwa hali ngumu sana, na si wote wanaoweza kulipa kodi kama wafanyabiashara wakubwa au wakati. Akasema na akafikiria na kubuni utaratibu wa kuwa na vitambulisho kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo fomu hizi nimekuja nazo hapa na wengine wamekwisha kupata, wameenda maeneo mbalimbali. Wengine wanapata changamoto ya kuzipata kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa. Nimeona ni vizuri niwaletee jioni hii, lakini nawaletea fomu hizi ili sisi tuwatambue kama wafanyabiashara wadogo. Wapo wezi na matapeli ambao wanatumia mwanya kujifanya wafanyabiashara, kumbe ni wizi wa simu kwa abiria. Wapo wanaojifanya wafanyabiashara, kumbe wanasubiri mizigo inayozagaazagaa waibe. Wapo wanaojifanya wafanyabiashara hapa, kumbe wanachora raketi za kuiba kwenye mageti ya watu. Sasa nikija kukukamata hauna kitambulisho, ama zangu ama zako, ni vizuri ukawa na kitambulisho hiki, na utakuwa umejitambulisha kuanzia sehemu ambayo unakaa, na hautaruhusiwa kufanya biashara kwenye eneo hili la stendi kama hauna hicho kitambulisho. Na mwisho ni tarehe 31 ya mwezi huu. Vitambulisho tulivyopewa ni 5,000 tu, vimebaki vichache sana. Kwa hiyo pambana uwe wa kwanza kwenye hivyo vichache. Na wale wanaoanza biashara, kama utajikuta kwamba hauna kitambulisho, hiyo biashara usianze, pata kitambulisho kwanza alafu uanze. Kwa hiyo kwa sababu rais anawapenda sana, akaona tusiwafukuze, mnajitafutia kipato na wengine mnasomeshwa humu humu. Na mimi mkuu wa wilaya hivyo hivyo ni mtoto wa mnyonge, nimesomeshwa na vitumbua, si ndio? Kwa vitumbua vina thamani. Watu wafanyakazi wengi wa serikali, wabunge, mawaziri wapo waliosomeshwa na mama zetu na baba zetu mnaohangaika. Kwa rais akaona ni muhimu awatambue kwa kuwapa vitambulisho, tena kwa bei nafuu kabisa, 20,000. Hakuna gharama nyingine yoyote, wala fomu usinunue, imewaletea bure. Sasa wewe kitambulisho ukikipata unatambulika mwaka mzima, unafanya biashara bila bugdha, hakuna kodi, alafu unashindwa kuchukua kitambulisho hicho. Maana yake unatafsirika kwamba wewe ni mwizi au una mipango yako mingine. Sawa sawa. Magufuli oye! Wafanya biashara oye! Basi tunaendelea sasa na zoezi chapchapu hapo, ukichelewa hivi. Jamani, Mungu amewaletea, yani amewapa rais mzuri, anawajali, anawapa vitambulisho bure. Mnataka nini? Au mnataka mpewe chawa mjikune sawa sawa? Haya basi, vitambulisho anzeni kupokea kwa
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.